Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kampeni mpya ya kupambana na ujangili itakayotekelezwa kwa kushirikiana na asasi za kimataifa za World Aid na African Wildlife Foundation pamoja na mabalozi wapya wa kampeni hiyo ambao ni mwanamuziki Alikiba na Jacqueline Mengi, ambapo amesema wizara yake itahakikisha vijana wanakuwa sehemu ya ulinzi wa rasilimali hiyo.
Serikali yetu na wananchi wa Tanzania kwa ujumla ndio tumekuwa mawakili na tumepewa dhamana kamili ya kulinda urithi wa dunia wa kuwa na tembo katika bara letu la Afrika na hasa hapa Tanzania. Tumesema urithi huu tutauendeleza. Tumesema urithi huu tutauendeleza kwa njia shirikishi.
Wakizungumza katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na watu mashuhuri wakiwemo mabalozi wa Marekani na China, balozi wa mpango huo mwanamuziki Alikiba na Miss Tanzania wa mwaka 2000 Jacqueline Mengi wamehamasisha Watanzania kushiriki kikamilifu katika kudhibiti ujangili ili kuwanusuru tembo na wanyama wengine walio katika hatari ya kuangamizwa.
Tukumbuke vizazi vilivyopita vilituachia tembo na vifaru wakiwa kwenye mazingira salama, na ndio maana leo hii tunaweza kujivunia Tanzania kwamba tuna wanyama pori na watu wanakuja kuwatazama na vile vile tutajipatia kipato. Sasa tusikubali kukumbukwa kama kizazi ambacho kilikaa tu kimya kikaangalia tembo wakiangamizwa na kupotea kabisa nchini kwetu. Kama mchango wangu binafsi, nimejitolea kudhamini matangazo ya kampeni hii kwa kupitia vituo vya habari vya IPP.
Ukifikiria kibinadamu zaidi kwamba wanyama ni viumbe kama sisi. Kuna wale ambao tuliruhusiwa kabisa, hawa halali yenu, hawa mnaweza mkachinja na vitu vyao mkavitumia, lakini si kwa wale wa mwituni ambao ni fahari kwetu sisi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria uzinduzi huo wamesema kuua wanyama kwa njia zisizostahili haikubaliki popote, kwani wanyama pia wana haki zao za kuishi, na kuitaka serikali kuwa na mkakati wa muda mrefu ambao ni kuinua kizazi kitakachopenda wanyama na kuchukia ujangili.
Na tuseme wazi kama viongozi wa dini kwamba kuua wanyama hawa, kutoa meno yao au zile pembe zao katika sura ambayo inayofanyika ni sura ya kikatili ambayo haikubaliki mahala popote pale, na ni dhambi kubwa na ni machukizo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maana mlinzi wa kweli ambaye ananilinda mimi kama mimi ni dhamiri yangu kwa jambo lolote lile, sio bunduki, sio mtu mwingine. Kitu kipandikiza hiyo mbegu katika mioyo ya watu wetu, wakaona ya kwamba hawa wanyama Mungu aliwaumba kwa kusudi ya kwamba waweze kuwepo, tuwafurahie.
Naye afisa mtendaji mkuu wa asasi ya World Aid Bwana Peter Knights amesema kampeni ya kutokomeza ujangili itafanikiwa duniani iwapo nguvu kubwa itatumika kuwashughulikia wafanyabiashara haramu wakati badala ya kushughulika na wanavijiji pekee, na kuongeza kuwa utafiti umeonyesha kuwa Tanzania imepoteza tembo kwa asilimia 60.
Wenzangu hao wote wametusisitizia kwamba ujangili unatuhimiza sote, sisi tumeumia zaidi kuliko nchi nyingine. Sasa hivi Tanzania ipo kwenye ngazi ya tatu, lakini tumeanguka vibaya sana. Sensa iliyotangazwa, na ninashukuru na kuheshimu serikali ya Tanzania kuwa wazi na kutoa hizi habari, idadi ya tembo hapa nchini imepungua kwa asilimia 60. Ni hasara kubwa sana.
One, you have to address the symptoms of what's happening, and second, you have to address the cause. And I spend a lot of time on the symptoms of what's happening in the wildlife and poaching crisis in this country. And to deal with symptoms, what I mean by that is You need to have rangers, and you need to have police, and you need to have arrests, and you need to deal with the corruption of government, and you need to deal with governance issues, right? And that is a consuming goal, and it's one that we could easily spend all our time focused on, and it would be a horrible mistake, because while we have to deal with all those symptoms,
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.